Hujambo na karibu tena, pasina shaka upo salama kabisa. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kubwa. Tumeona wimbi kubwa la vijana, watu wengi sana wakijitokeza kuchukua fomu Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi za ubunge, lakini pia udiwani kupitia chama cha CCM. Tumeshuhudia wale ambao wamemaliza muda wao wakichukua tena fomu za kutaka kuendelea kuyahudumia majimbo mbalimbali. Lakini pia wapo wale ambao ni kwa mara ya kwanza wamejitokeza na kuchukua fomu za kutaka kugombea katika nafasi ya ubunge, lakini pia nafasi ya udiwani. Tumeona wasanii wengi mno safari hii wakijitokeza na kuchukua fomu, wakina Mwijaku, Baba Levo, Doto Magari. Lakini pia kwa upande wake, moja kati ya wasanii ambao walitajwa ya kwamba huenda akachukua fomu na kugombea, Harmonize akagoma na kusema kwamba bado hajafikia viwango vya kuwa mbunge, hivyo akitaka watu wa Tandahimba huko Mtwara wahakikishe ya kwamba wanachagua mbunge aliye bora zaidi. Lakini wakati hayo yakiendelea, kwa upande wa chama cha Chadema hatujashuhudia watu wakijitokeza wakionekana kuchukua fomu au wakitangazania ya kwamba watagombea kwenye majimbo fulani. Hii ni kutokana na kampeni ya chama cha Chadema ambayo hadi hivi sasa inaendelea, kampeni ya no reforms no election, kwamba kama hakuna mabadiliko basi hakuna uchaguzi ambao utafanyika. Kwa upande wa Chadema bado pia haijulikani nani, hata kama mabadiliko yatafanyika basi atagombea nafasi ya urais. Lakini pia sio tu kugombea nafasi ya urais, bado haijulikani hatima ya Chadema iwapo atashiriki uchaguzi au la. Tunakumbuka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yalisema ya kwamba Chadema imekosa sifa ya kushiriki kwenye uchaguzi baada ya kutokutia saini maadili ya uchaguzi. Lakini pia Chadema wanapigwa karibia kila upande. Leo msajili wa vyama vya siasa akikifungia chama cha Chadema, huku mwenyekiti Tundu Lissu akiwa yupo gerezani, kesi ya uchochezi na kesi ya uhaini zikiwa zinamkabili. Lakini kwa upande wa CCM wao wanasema kwamba uchaguzi uko pale pale, lakini pia vyama vingine vya upinzani navyo pia vikidai ya kwamba uchaguzi uko pale pale. Ni chama cha Chadema pekee ambacho kipo na kampeni ya no reform no election. Sasa Godbless Lema usiku wa kuamkia leo ametuma ujumbe mzito kwa Watanzania, tutausoma hapa, lakini kubwa ni kuelekea uchaguzi mkuu. Lema ambaye huwa anajiita kama mtabiri ameandika nini hapa? Moja kwa moja tuangalie hiki ambacho amekiandika kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Ndugu wa Tanzania, kwa heshima na taazima ninawaandikia barua hii nikiwa kwenye uchungu wa kweli juu ya hatima ya nchi yetu. Sauti yangu ni sauti ya mamilioni ya Watanzania waliokata tamaa. Ni kilio cha taifa lililonyimwa haki, linalokandamizwa kisiasa na sasa likielea bila dira. Leo tunashuhudia kilele cha udanganyifu wa kitaifa unaoitwa uchaguzi. Kinachoendelea mbele ya macho yetu si uchaguzi, bali ni maonyesho ya kisiasa yaliyotengenezwa na CCM kwa ajili ya kudumisha utawala wake wa mabavu. Mfumo wetu wa uchaguzi umepoteza uhalali. Tume ya uchaguzi haijitegemei tena. Sheria zimejaa upendeleo na uhuru wa wapinzani unadhibitiwa kwa vitisho, vifungo na masharti ya hovyo. Katika hali hii ya giza, chama kikuu cha upinzani Chadema tumechukua msimamo wa kishujaa na wa kizalendo. No reforms, no election. Hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi. Hakuna tume huru, hakuna ushiriki. Hakuna sheria ya haki, hakuna maana ya kura. Msimamo huu wa Chadema si wa ukaidi, ni msimamo wa kulinda heshima ya wananchi, wa kupigania demokrasia ya kweli na wa kusema ukweli kwa ujasiri wakati ambapo wengine wanaogopa. Lakini kinachouma zaidi ni hiki: wakati Chadema wanasimama imara kwa ajili ya taifa, wimbi kubwa la watu hasa vijana linakimbilia kuchukua fomu za kugombea. Wengi wao hawana sera, hawana maadili, wala hawana dira ya taifa.
Wanaona kuto kuwepo kwa Chadema ni kama fursa ya kupenya bila ushindani. Vijana hao wanadhani kuwa uchaguzi bila chama kikuu cha upinzani ni mteremko wa kisiasa. Hawajui kwamba wanashiriki katika kufunika kaburi la demokrasia, na kilicho cha aibu zaidi ni kuwepo kwa baadhi ya vyama vinavyojiita vya upinzani vinavyoshiriki uchaguzi huu, huku wakijua fika kuwa hakuna usawa, hakuna haki na hakuna matumaini. Haswa hawa si wapinzani, ni wasindikizaji wa watawala. Wamesahau wajibu wao wa kupigania haki ya wananchi. Wameamua kuuza heshima ya siasa kwa tiketi ya kugombea. Sisi ndiyo tulipaswa kuwa mstari wa mbele kulinda msingi wa no reforms no election. Sisi ndiyo tungepaswa kulia na kudai tume huru. Tungepaswa kuandika, kuandamana, kuhamasisha na kushinikiza mageuzi ya kweli ya kisiasa. Lakini badala yake tumekuwa mashabiki wa mfumo huu wa hovyo. Tumeingia kwenye siasa bila kusoma historia ya taifa letu. Tumejitosa kwenye uchaguzi wa aibu, tukizani kuwa siasa ni jukwaa la sifa na fedha badala ya uwanja wa majukumu. Na wauliza leo, je, ni ujasiri au ni ujinga kugombea uchaguzi ambao tayari umepangwa? Ni uadilifu au ni tamaa kugombea pasipo haki wala sheria ya haki? Na ni uzalendo au ni usaliti kushiriki uchaguzi ambao una wadhulumu mamilioni ya Watanzania kwa kimya? Wito wa no reforms no election si wimbo wa Chadema peke yake. Ni wito wa kila Mtanzania anayejua tofauti kati ya haki na hila, kati ya uongozi na ulaji, kati ya siasa safi na siasa ya hovyo. Watanzania wenzangu, huu si wakati wa vigeugeu, si wakati wa kusubiri kufaidika kwenye mfumo uliopinda. Ni wakati wa kusema ukweli hata kama ni kwa uchache. Wito wangu, tuunge mkono kauli ya no reforms no election kwa vitendo, si kwa maneno. Tuwakemee vijana wanaogeuza siasa kuwa jukwaa la kutafuta umaarufu badala ya majukumu. Tuwalaani wapinzani bandia wanaosaidia CCM kudumisha mfumo huu wa mabavu. Pasipo mageuzi, uchaguzi ni mzaha. Pasipo uchaguzi huru, hatuna uhuru. Pasipo ujasiri wa vijana, hatuna kesho. Amemaliza kuandika hapa Godbless Lema akituma ujumbe na akidai ya kwamba ameandika ujumbe huu akiwa na majonzi makubwa mno kwa Watanzania. Watu wengi wamepata nafasi ya kutoa maoni yao hapa katika chapisho hili la Godbless Lema. Tutapitia hapa baadhi ya maoni, lakini pia kama Mtanzania una nafasi ya kushiriki na sisi katika taarifa hii, utaashia maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Godbless Lema. Huyu wa kwanza anasema, Godbless Lema, hii nchi ni huru, kila mtu ana ruhusa ya kuchagua anachoona ni sahihi kwa upande wake. Mwingine anasema, Godbless Lema, nyie mmesusa uchaguzi, waacheni wenye nia ya kushiriki uendelee. Kwa sasa mjikite kutengeneza namna ya kuzuia uchaguzi, ila sio kufanya udikteta wa kuzuia wanaotaka kushiriki. Lakini pia mwingine hapa kaambatanisha na picha ya Sheponda ajitosa kuwania ubunge Temeke na kuandika, Godbless Lema, hata shehe wetu ambaye anajua vizuri matatizo ya chaguzi zetu na kwamba ni muhimu kwanza tufanye reforms na baada ya hapo ndio tufanye uchaguzi, naye kajiingiza kwenye utapeli ili kumsaidia Samia aweze kupata kurahisisha uchaguzi wa kitapeli. Anatusisitiza Waislamu kujitokeza kupiga kura. Lakini pia mwingine anasema, Godbless Lema, kwa nini umemaliza kuandika? Nilikuwa bado nasoma hii kitu, lakini hakika sisi vijana wa taifa hili ndiyo tatizo na itabaki kuwa hivyo mpaka pale tutakapotambua wajibu wetu katika taifa kama vijana na kuwa tayari kuhesabiwa. Lakini pia mwingine akasema, Godbless Lema, wito wako uko wazi, ila maelezo yote hapo ni wazi kuwa wito huo hauna matarajio. Swali ni je, mlikuwa na plani B gani kama hii inafeli kama hivi? Pia tutafakari, je, shida ni chama fulani na prosesi nzima ya uchaguzi au hulka za watu binafsi wanaopata nyadhifa za uongozi? Lakini pia mwingine akasema, huna nafasi ya kushinda Lema, kwa hiyo bora utumie kichaka cha no reforms no election kujificha. Lakini pia mwingine akasema kwamba wanaochukua fomu sasa ni wanaounga mkono utekaji, wanaochukua fomu sasa wanaunga mkono kuumizwa kwa wenzetu wa Tanzania, wanaochukua fomu sasa wanaunga mkono rushwa na uuzwaji wa nchi yetu. Hashtag no reform no election. Mwingine anasema kwamba inatokea eti tunaamka asubuhi moja tunakuta wabunge ni hawa: Doto Magari, Mwijaku Mkojani, Shilole, Babu Tale, Baba Levo, Wakazi na Baby Mama, alafu tusaidie kutengeneza dira ya nchi kwa miaka 50 ijayo. Lakini pia mwingine huyu anasema kwamba Chadema mlikuwa bunge mkakamata na halmashauri nyingi tu nchini, lakini wapi, hatujaona maajabu yoyote. Sasa lazima watu wawapuzieni, na niwaambie tu kwamba mfamaji haishi kutapatapa. Una nafasi pia ya kutochea maoni yako ndugu Mtanzania kwa hiki ambacho amekiandika GODBLESSLEMA. Lakini pia kubwa, endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.